Tafadhali hakikisha namba ya mteja uliyopiga na upige tena.
Stamara. Huh? Woo. Staki mashabiki chawa. Nina roho mbaya kama ile ya shetani, hata ukiliwa na simba wala sikuokoi. Mwanaume unaongea kama umefungwa chumbani, kwenye rapa bora wa Mtwara siwachagui. Hakuna nachorapu wanatuzibia nafasi, hata ukiwapita wana jasho la kijesi. Kwanza wengi wao hili gemu wanafosi, ukiwambia ukweli wanasema ukorofi. Ukorofi gani wakati mnazingua? Kwanza huko Mtwara 12 kodi mnamjua, ameshinda tuzo gani wakati alioshindana nao wote hawa.
Bango la mtaa kutoka Masasi One Online TV. Leo tuko pande fulani za Kaumu ambapo tutakuja tunapiga story na mtu ambaye ana msanii ambaye anatokea hapo Masasi, lakini pia anakaa maeneo ya Kaumu. Ni mtu ambaye anafanya biashara pande za Kaumu, ni sio mwingine ni Marco Stamala Mjusi Kenge, anafahamika kwa jina la Jojo Master. Tutakuwa tunapiga naye story, lakini pia tutapata cheche kutoka kwa Marco Stamala. Mimi naitwa Makilonyo, usisahau kutembelea akaunti yetu ya Instagram official ni Masasi One Online TV, lakini pia unaweza kudondosha komenti zako kupitia akaunti yangu ya Instagram official Maki_Lunya. Bango la mtaa kaa kitaalamu show. Fresh fresh. Juu natoka hapo. Kana jamaa karibu. Yeah. Bwana, ni bango la mtaa kutoka Masasi One Online TV. Mimi naitwa Makilunya. Leo tuko mitafani ya Kaumu mjini Masasi, tutakuwa tunapiga story na Marco Stamala Mjusi Kenge, anaitwaga Jojo. Bwana Jojo, mambo vipi?
Fresh mwanangu, niambie.
Kama kawaida wasanii wenzako, lakini pia Masasi na wana wote ambao tunakuwa tunafuatilia muziki ujumla kwa Masasi, tunakufuatilia, tunakuona leo katika Masasi One Online TV. Wasiokufahamu kwa majina, lakini pia kitu gani unafanya katika muziki?
Mimi nafanya Bongo Flava, naitwa Marco Stamara Mjusi Kenge, rapa Marco the Superstar King kuchupa na ncheto from Masasi Town hapa usiku kama hivi unavyoona nini wana.
Siri ya jina lako kubwa ni nini? Kwa nini una jina ndefu sana kuliko jina la majina matatu ambayo tumeyazoea sana katika muziki wetu?
Ni kazi tu, yani uzalishaji wa kazi ndio unakuja majina. Kwa hiyo ukifanya kazi ile mtu anakupachika jina hili, jina hili, mwisho anakuja majina ambayo ni konki kabisa, si unajua?
Mjusi Kenge Marco Stamala ni mtu fulani ambaye ukizungumziwa kwa wasanii wengine kama zikitoka diss track na nini, ni mtu ambaye unakuwa hauongelewi sana, ni mtu ambaye unakuwa unaogopwa sana. Siri gani ambayo inafanya watu wazidi kukuogopa? Vipi, kuna labda njia ya ushirikina unaitumia au ni mtu fulani ambaye unatumia bondia labda hivi nini?
Hamna ushirikina, ni kufanya kazi vizuri tu watu.
Kwa nini wasanii wanakuwa wanakutetemeka sana na kuogopa sana kukuingia, lakini pia kukudisi kwenye vitu tofauti tofauti?
Unajua mimi najua kuchana sana. Kwa hiyo katika mziki wa Mtwara, wasanii wa Mtwara, mimi nachana sana kuliko msanii wowote. Kwa hiyo maana wanaogopa. Kwa hiyo bado tukimchokoza jamaa, tunachokoza moto.
Huko na wana kibao hapa umepoa nao, lakini pia ni sehemu ambayo ni mtaani kwako.
Yeah.
Upokeaji wa mziki wako kwa mashikaji na watu ambao upo nao kila siku, upokeaji upo vipi?
Washikaji wananikubali kiasi kikubwa sana na tuna show love, tuko pamoja nini na wana feel mziki wangu. Na hata kama ukiwauliza baadhi ya nyimbo zangu nini wengine wanazijua. Yeah.
Kuna vita ambayo ilitokea hapa katikati, vita ya Mtwara.
Yeah.
Ile vita kuna baadhi ya diss track zilitoka kutoka kwa wasanii mbalimbali, ikakugusa ikakutachi, ukaona bora uanzishe vita ya Mtwara.
Yeah.
Vita yako bado ipo au umeshafariki?
Ile inaitwa First Mtwara First War. Itakuja 2 Mtwara War, itakuja 3 Mtwara War. Yani stage by stage.
Ni vita ambayo ipo kwa season.
Iko kwa season.
Kitu gani ambacho unatuahidi sisi watu wa Masasi, mashikaji na watu tunakufuatilia wewe?
Unajua sasa hivi mimi ni msanii mkubwa Mtwara. Sasa maskani hapa Masasi. Mimi naona tu kwamba sasa hivi level za kufanya mziki wa kinyumbani nyumbani umepita. Kwa hiyo sasa hivi nataka nifanye international. International maana yake nini? Nijulikane Tanzania na zaidi. Kwa hiyo mziki tena kufanya mziki wa Masasi ule haupo kabisa. Kazi utazosikia sasa hivi ni kazi ambazo kubwa na wamegusa maproducer wakubwa na wamehusika wasanii wakubwa. Ni hivyo tu, sina kingine.
Jojo Marco Stamala Mjusi Kenge ni mtu ambaye umefanya mziki mkubwa sana, unaendelea kufanya mziki ambao unapendwa na watu, watu wanaofuatilia.
Yeah.
Hatujajua kama hujaweka wazi swala la management.
Kwanza mimi na kampuni binafsi ambayo ina manage mziki wangu na ina manage wasanii wengine. Kama ulishakuona kwenye mitandao ya kijamii, kuna Marco Star inatengeneza sabuni, inatengeneza jiki, inatengeneza vitu ambavyo vya kikemikali na inaajiri vijana na vijana na Wito kama mimi Marco Stamala na kampuni yangu waje pale, kuna kazi ya kuuza sabuni. Kwa hiyo Marco Stamala pia ina kampuni, yani namiliki kampuni ambayo ina promote kazi zangu, inadhamini mziki wangu.
Marco Stamala mbali na uimbaji wake ni mtu ambaye anaajiri vijana wenzake. Marco Stamala, wewe ni msanii, wewe una kampuni yako kama ulivyotuelezea.
Yeah.
Mbali na kampuni yako kitu gani kingine unachojishirikisha?
Mimi ni mfanyakazi wa kampuni ya mtu binafsi, lakini pia najihusisha na mambo ya ujasiriamali.
Yeah.
Yeah.
Una elimu nayo mambo ya ujasiriamali.
Yeah, niliingia shule nikapata vyeti kabisa.
Hapa katikati Marco Stamala Mjusi Kenge, kuna vitu ambavyo tumeviona mitandaoni, especially kwenye ukurasa wako wa FB Facebook.
Yeah.
Umeposti kwamba unatafuta mchumba na aliyakuwa kwamba sisi washabiki wako wapenzi, lakini pia Masasi One Online TV inatambua kwamba wewe ni mtu ni baba ambaye tayari umeshakuwa na familia yako. Vipi mchumba bado imekuwaje mchumba umtafute wewe wakati bado una familia yako? Vipi umeachana na mke wako au kuna baadhi ya vitu havipo sawa kwenye familia?
Wewe hiyo posti uliona wewe au?
Hiyo posti niliiona mzee.
Uliona?
Yeah.
Hayo mambo ya kifamily baba. Unajua huwezi kuongea public.
Lakini mchumba bado hujapata bado.
Mimi na mke bwana,
Na yule mchumba ambaye ulikuwa unamtafuta brother?
Mimi sija kutafuta mchumba kwenye media.
Kwa ni uzushi. Kuna mtu labda anatumia jina lako Facebook.
Akaona hali yake tu akaunti yangu inawezekana ndo akawa anataka kufanya hivyo, lakini mimi sija kuposti kitu kama hicho.
Yeah. Brother, Eli Classic unamfahamu?
Eli nani?
Eli Classic.
Nani?
Eli Classic, Eli Classic.
Bado sijamjua vizuri.
Ni msanii ambaye ni msanii mwenzako kutoka pande za Masasi mjini.
Yule dogo
Lakini pia naye yupo hapa hapa Kaumu anafanya baadhi ya biashara.
yule dogo designer wa pale yule.
Yeah.
Anachana yule kwani?
Yeah, anachana pia. Hapa katika kule nyuma katikati fulani alitoaga ngoma ya diss track na akaongea baadhi ya vipande kuhusu Blaza Jojo, umeelewa?
Yeah. Marco Stamala.
Marco Stamala Mjusi Kenge alisema kwamba Blaza wewe kwa level uliyokuwa nayo bado unabidi uende kijijini kwanza ukaimbe mziki wachane nao. Unaweza kumjibu vipi yule mshikaji?
Kwanza ile ni sikujua kama mimba yule dogo, lakini mimi namsamehe kwa sababu bado mziki wa hip hop ni safari ndefu. Alafu pia mziki wa hip hop unataka umzungumzie mtu. Yaani mziki wa hip hop bila kumchana mtu, bila kusema kitu ambacho ni cha ukweli na kwa sio mziki. Kwa hiyo yeye aliona kunitaja mimi yeye anapaa. Kwa hiyo
Itamuinua. Kwa hiyo ni moja ya kiki.
jina langu yeye linamuinua. Kwa hiyo sina hofu na simogopi msanii wote wa hip hop kutokea huku, kwa sababu mimi nimestand kama Marco Stamala na mimi nafanya kazi zangu inavyotakiwa na mziki wa hip hop unakwenda.
Kuna kazi gani inafuata mbele baada ya kutoa Vita season 1?
Nafikiri season 2 nitatoa mwakani, lakini itahusisha wasanii ambao wame advance, yani wasanii wakubwa wa hip hop. Siwazungumzie wasanii wakati hapa kwamba wa Mtwara Mtwara. Nitawazungumzia ambao wanajua hip hop. Kwa hiyo hapa katikati nitatoa Bongo Flava, kazi ambayo watu wataenjoy nayo. Ni kazi ambayo ina mashiko na ni kazi ambayo itakuwa kubwa sana na nitafanya na msanii ambaye ni mkubwa. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, track zipo na zitafika, na bahati nzuri Sadata ameshafika, project tumeianza, tumemtumia makodi. Kwa hiyo kule kuna process za msanii ambaye tunataka kumshirikisha ahusike kwenye korasi pale. Kwa hiyo ikiwa tayari nini vitu tutawapa taarifa.
Swala la kuandaa kwa matamasha ambayo pia yanashirikisha wasanii.
Halo?
Kwako wewe linakuchukuliaje ile swala la utamasha, labda kuwepo na watu ambao wanaandaa matamasha mbalimbali pale kwa niaba ya kufanya muziki uzidi kupaa, muziki wetu wa kusini? Swala hili unaliongeleaje?
Mimi nazungumzia Masasi bado hatuja advance kwa sababu hakuna watu ambao wanajitoa wakaandaa tamasha. Muziki ni pesa, lakini mimi natoa wito kwa watu wa Masasi kwa sababu muziki umekuwa ni hela sasa hivi. Wajitokeze kudhamini mambo ya muziki kwa sababu akiandaa tamasha akiweka kiingilio yeye anajipatia pesa, anarudisha pesa ya gharama ambazo alizitumia. Kwa hiyo waandaaji wasife moyo, waendelee kuandaa matamasha, watufuate wasanii kama sisi, tutatoa support kubwa kwa sababu sisi wote ni wasanii wa hapa nyumbani Masasi. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, hata vijana wenzangu hapa kuna watu wana pesa hapa kibao tu kama brother hapa nini, kuna mwanangu hapo, kuna mwanangu, yani kiufupi hapo familia hapa watu wana hela. Kwa hiyo wajitokeze kuwekeza kwenye mziki kama wanavyowekeza kwenye biashara zao zingine.
Fresh. Ngoja tupige story na watu ambao wanafuatilia muziki wako, lakini pia ni watu ambao upo nao karibu kwenye swala la biashara. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa niambie.
Kama kawaida, kwa majina unaitwa nani blaza?
Majina anajulikana kama Isa Saluma almaarufu kama Ndevu.
Kama Ndevu. Kwa nini unaitwa Ndevu blaza?
Ndio maarufu wangu.
Au sio?
Maarufu wangu Ndevu.
Jojo Marco Stamala Mjusi Kenge unamfahamu?
Namjua sana mwanangu wa moyo.
Unamfahamu kama nani?
Kwanza nimeskuli naye kidato kimoja nini au sio?
Yeah.
Mwisho wa siku akajitoa mwanangu anafanya muziki. Nilimpa support, wewe mwanangu unaweza. Pambana. Kwa kifupi namjua.
Kama msanii wa nyumbani.
Una ushauri gani kwenye swala, kwenye tasnia yake ya muziki, una ushauri gani kutoka kwako?
Kwa kuwa nishaona performance zake kwenye simu, sawa, nishamuona amekaa jukwani, watu promotion nishafanya naye kazi sana. Mimi bado nampa support, apambane.
Unaongeleaje muziki wa Masasi Mtwara kwa jinsi ambavyo changamoto, lakini pia vitu gani ambavyo vinaweza vikawekwa ukafanya muziki wetu ukue?
Muziki Masasi kiujumla bado kuna changamoto zipo na bado. Kwanza sehemu za kurekodia muziki, sawa, studio zipo ila bado tunaita kama studio za vichochoroni, sawa. Kwa jinsi wanavyo wasanii wenyewe wanajitoa, wanataka wafanye muziki, ila wananchi hatujaupokea muziki sababu miundombinu yao haijawa quality, sawa. Tunajua tunakupa imani, ndugu yangu naweza kuimba ili utoke, fanya hivi, fanya hivi, sawa, kutegemea na uhaba wa pesa aliokuwa nao, hawa masponsa, sawa, hakuna. Kwa hiyo atapambana, mwisho wa siku bado hawezi kutoka, maana muziki Masasi bado upo chini sana.
Ukipata chance ya kumshauri brother Marco Stamara, Kama ulivyoongea mara kwanza, sasa vipi afanye kitu gani, abadilike vipi ili mziki wake uzidi kukua zaidi binafsi yake yeye?
Yes. Ushauri nimempa mimi kwanza akubali kunyonywa na vile vile akubali kuwa chini. Napokuambia akubali kuwa chini, ina maana huyu sasa hivi amwendee mtu ambaye anajua yuko juu yake, sawa? Amwambie mjomba, mimi nina kipaji hiki na kipaji hiki na kipaji hiki na kipaji hiki, sawa? Mimi mwenyewe kujitoa siwezi, ila napambana. Nataka wewe ndio kiongozi, mimi unitoe, ila kwa juhudi zangu mimi wewe uwe nyuma yangu.
Yeah.
Sawa.
Turudi kwako brother Marco Stamara, Mjusi Kenge, bwana Jojo. Kitu gani unaweza kuwadokezea watu ambao wanaweza kuinua mziki wa Masasi, nikimaanisha kwamba mameneja ambao bado wapo lakini hawajajitoa kwenye mziki wa Masasi Mtwara?
Mimi nahisi amezungumza kitu kikubwa, changamoto napokea. Ushauri napokea. Ni kweli hapo siku za nyuma tulikuwa na muziki wetu ulikuwa loko sana na mpaka sasa hivi bado hatuja advance hivyo. Lakini mimi nalifanyia kazi, nalipokea na nalifanyia kazi, na kazi ambazo mtazisikia sasa hivi zitakuwa kazi ambazo ni quality kama alivyosema brother.
Vipi una social media ambayo labda unafahamika huko YouTube wapi?
Yeye nafahamika kwa Marco Stamara YouTube, nafahamika Marco Stamara Facebook, nafahamika Marco Stamara Instagram.
Kwa hiyo una account YouTube?
Na account YouTube.
Account yako inakusaidia vipi?
Account yangu nafikiri kuna baadhi ya vigezo bado sijavitimiza. Nafikiri vikitimia vigezo nitaanza kulipwa. Kwa hiyo nafuatilia kwa sababu kuna license na confirmation. Kwa hiyo vikitimia vile nini nitaanza kulipwa na nitafanikiwa katika akaunti zangu za
Tumalizie, una kipi cha kuwashauri wasanii wenzako ambao labda ushirikiano wenu ni tofauti, lakini pia kuna makosa ambayo yanajitokeza mara kwa mara? Kipi unawashauri wasanii wenzako wafanye nini ili mziki wa Masasi uendelee kukua zaidi?
Mimi nashauri kitu kimoja kwa wasanii ambao wa hapa nyumbani, wasijione kama wanaweza. Kuna watu ambao wanaweza zaidi yetu. Kama hivyo unasikia kina Konde Boy wako Mtwara, lakini wanafanya kule kazi ambazo nzuri. Sasa ukijisifia wewe huko kwamba mimi naweza sana, mimi naweza sana, kuna watu wamekuzidi alafu wewe bado uko chini hapa hapa, utakuwa upigi hatua. Alafu kitu kingine, kuna watu ambao wanawabeba wasanii ambao yani unajua msanii ana uwezo lakini yeye utakuta anamkumbatia, anataka aonekane yeye ndio yuko juu zaidi. Hilo mimi na ma managers nawaambia kwamba hilo jambo waachane nalo, kwa sababu pia wanaushusha muziki wetu, kwa sababu kuna watu ambao tunafanya kazi ambazo kidogo zina advance, alafu kuna mtu anakushusha, inakuwa kitu ambacho hai make sense. Hata mashabiki pia wanaoangalia wanaona muziki inakuwa unawaharibia kwamba huyu anabebwa, huyu yuko hivi, inakuwaje huyu ndio yuko juu. Umeelewa? Kwa hiyo waachie mashabiki, mashabiki ndio wajue nani yuko juu, nani anafanya vizuri.
Ya, kwa hiyo waachie washabiki wao wa comment wao kama wao.
Comment wao,
Vipi ukipata chance sasa, Blaza Marco Stamara, Mjusi Kenge, Bwana Jojo, tutajie wasanii ambao unahisi kuna vitu fulani bado havijawa sawa, bwana Jojo badilika, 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 ili nao kupitia Masasi One Online TV bango la mtaa waweze kujibadili.
yeah. Na unajua kusema kweli unakuwa ugomvi, lakini mimi nitajitahidi kwa sababu nafanya muziki wa hip hop na siogopi chochote na siogopi. Kwa wasanii wa hapa au wasanii wa nje?
Wasanii hapa Masasi ili muziki wetu uzidi kukua zaidi.
Kuna dogo moja anajiita Eli Classic, yeye bado kwanza ukisikiza nyimbo zake anapishana na biti. Kuna mwanangu mmoja hivi anaitwa Wamba Wamba, yeye sio kama juu kuimba lakini anakopi nyimbo za watu, yani anafananisha. Sasa ukifika kule Ukafanya nyimbo kama alivyo Barnaba Boy, sawa. Ukaja ukafanya nyimbo ya kufanana na ile au ukasample beat, inakuwa yule kukutoa inakuwa ngumu. Ukafanya nyimbo kama Ibla, kukutoa itakuwa yule dogo anaweza na kipaji, lakini sasa kuna vitu anavikosea. Ushauri wangu mimi yule dogo afanye, asimame yeye kama yeye, atengeneze kitu kipya. Umeona? Na ndio maana utakuta nyimbo nyingi za kaili kiiti siku mbili tu nyimbo zinapotea, lakini Marco Stamala akifanya akiachia ngoma Mtwara wao inazungumzika, media za kusini zinacheza, watu wanakubali kama fuata mbele za wana hapa tunafanya interview kwa sababu ya ile ngoma. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba wabadilike, umeona, wasiwe pale pale, umeelewa, wasikopi nyimbo za wasanii. Alafu kuna dogo moja na Digital Coca, wasanii kibao wengi wana makosa, lakini wasanii ambao nawakubali naweza nikakutajia hapa kwa majina, kwa listi, kama Jomalaza anafanya vizuri, sio kwamba hawawezi, wasikatika tamaa. Plan B anaweza, anafanya style ya peke yake yeye kama yeye, umeelewa. Lakini kuna wasanii ambao bado unaona kabisa kwamba wanawafuatisha. Mambo kufuatishana kwenye mziki sasa hivi hayapo. Unaona MC Kinata ametoka kwa style yake, ameimba Singeli ya Kiingereza. Tanzania mzima hakuna leo ameimba Singeli ya Kiingereza. Umeelewa? Kwa hiyo mimi na waasa wasanii wenzetu wafanye vitu vipya. Tutatoboa. Kwa hiyo hata mimi pia natafuta kitu kipya. Pamoja ndio underground, pamoja ndio bado sijatoboa kwenda mbele na harakati hizo za kwenda international. Roho mbaya kama ile ya shetani, hata ukiliwa na simba wala sikuokoi. Mwanaume unaongea kama umefungwa chumbani. Kwenye rapa bora wa Mtwara siwachagui, hakuna nacho rap wanatuzibia nafasi, hata ukiwapita wana jasho la kinyesi. Kwanza wengi wao ili game wana force, ukiwaambia ukweli wanasema ukorofi. Ukorofi gani wakati mnazingua? Kwanza huko Mtwara David Code mnamjua, ameshinda tuzo gani? Wakati alioshindana nao wote hawajui. Wasanii wa Mtwara mjini kwanza wanao mimi wa kwanza Dami Duro sijui anaimba nini, huyu Shazkidi naye anaambia vipini wenu Melody usikike mjini, au producer Dulibi haonekani mjini.
Hii hapa ni bango la mtaa kutoka Masasi One Online TV. Leo tulikuwa pande za Mkuti Kaumu, tulikuwa na msanii ambaye ni mitaa yake ya Kaumu, lakini pia ni msanii ambaye anajishughulisha hapa hapa Kaumu, sio mwingine ni Jojo Marco Samala Mjusi Kenge. Mimi naitwa Makilunya, usisahau kutufollow katika akaunti yetu ya Instagram, mitandao yote ya kijamii pia YouTube kwa jina la Masasi One Online TV. Pia unaweza kudondosha comment yako katika akaunti yangu ya Instagram official mark_Lunya. Bango la mtaa, usisahau tu kwamba makodi yote yanapatikana pande za Liziwani Vunja Bei pale maduka 9. Ukifika utakuta bango limeandikwa Liziwani Vunja Bei, uhakika kodi zipo. Mimi naitwa Makilunya, hapa ni bango la mtaa, kaa kitaalamu.